Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza kwa habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kuna mtu anashangaa anacheka hapa.
Nilikuwa nimemuuliza engineer kuhusu hilo la umuhimu wa sports center, nauona mkubwa kuliko kuanza na uwanja pale. Kwa sababu uwanja Yanga wanaweza wakacheza uwanja wa Taifa wapi wapi, ila training center mpaka sasa hivi mlikopo mmekodi hapo pale.
Uwanja Benjamin Mkapa pale.
Yeah, uko sahihi Edo. Kuwa na program katika infrastructure, cha kwanza klabu hii ambapo inapaswa kujivunia ni kuwa na uwanja wake wa nyumbani. Hiyo ni priority namba moja ambayo kwa miaka tumeshindwa kuwa nayo. Lakini kuwa na training center, vilabu vingi vinaweza kuwa vinakodisha. Na sisi tuna center nzuri ya training Avic ambayo kwangu mimi hakuna club katika ukanda huu wa Afrika Mashariki inayo center kama ile.
Yeah.
Na financial capability zetu zinaturuhusu kukaa pale. Ni sasa na wewe unakaa Masaki kwa sababu you can afford, na kuna mtu mwingine anakaa sehemu nyingine kwa sababu anaweza ku afford.
Yeah. Anaweza.
Sisi tunaweza kukaa Avic na training center yetu ni nzuri, lakini shauku yetu ni kuwa na uwanja wa mazoezi, uwanja wa mechi ambao mimi kwangu tuna ardhi ambayo iko Kigamboni.
Oh.
Mtu anaweza kusema kwa nini tusijenge uwanja Kigamboni? Challenges ambazo wenzetu wa Azam wanaziface, kwa mfano kwenye uwanja wao especially ambao umekuwa allocated one side of the city, ni kumpa challenge mtu anayetoka Tegeta kwenda kutazama mechi Chamazi.
Kwenda Chamazi.
Na kwa mfano mechi inachezwa saa 1 usiku, ikiisha saa 3, niambie kucommute kutokea Chamazi mpaka kule, mpaka labda Tegeta au Kibamba au wapi.
Mpaka.
It's very difficult. Sisi ideally tuko located katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mtu anatoka Kinondoni anaweza kufika, mtu anatoka Kimara anaweza kufika, mtu anatoka Mbagala anaweza kufika, usafiri wakati wote upo,
Kimara. Anatoka Bunju rahisi
Yeah.
anaweza kufika.
kufika.
Lakini pia sisi watu wa mjini pale, umeshanielewa, swali Isha tunatembea tu pale, tunakuja kutazama mechi
Yeah.
Kwa miguu tena.
kwa miguu tu pale na misuli yetu, umeshanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo uwanja ndo priority namba 1.
Na hiyo imeeleweka. Injinia, katika swali langu la msingi umetaja vitu vitatu ili kufanikisha ili swala la uwanja. Umetaja kuhusiana na masuala ya mabadiliko, lakini sponsor pamoja na mradi huu wa mashabiki. Bado jambo la nne ambalo umezungumza ili kukamilisha hili swala.
Yeah. La nne kwangu mimi ni furaha ya wanayanga. Mimi I'm a result oriented person. Mimi nataka matokeo na matokeo ndio wanayanga wanayotaka pia. Kwa hiyo priority yangu namba 4 ni kuhakikisha tuna maintain ubingwa wetu wa ligi kuu, ubingwa wa ngao ya jamii, ubingwa wa FA Cup, lakini kubwa kuliko lote ambalo wanayanga sasa hivi wanalitamani ni kuona timu yao inafanya vizuri kimataifa.
Hapo hapo kwenye kimataifa, engineer, mmetambulisha mchezaji usiku kama Magendo Bernard Morrison, afu mmekaa kimya.
Tena ni vizuri.
Bado masuala ya usajili kidogo wagusie. Maanake yanakwenda sawa, unaweza ukachaguliwa kuwa rais weekend hii au usichaguliwe, lakini kuna mambo lazima yaendelee, plus pre-season na michuano.
Edo. Sawa. Very good. Juzi bwana kuna mtu mmoja aliandika akasema, bwana kwa nini mmetambulisha watu usiku, mnapoteza value ya hiyo product ambayo mnaitangaza. Nataka uangalie hapo mkule. The most viewed content ambayo Yanga imepost ilikuwa ni video ya Bernard Morrison wakati tunamuintroduce. Mimi na wewe tuangalie hapo. Ingia kwenye account ya Yanga. Sawa bana?
Naingia hapa.
Ingia account ya Yanga.
Sasa umeangalia asubuhi engineer?
Ngoja subiri. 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 Lakini pia hizo nyingine si zimetangazwa mchana, si wangeweza pia kuangalia asubuhi. Hebu itazame. Ina viewers 355,000. Ina comment 8,233. Itazame. Saba.
Ndio naiona hapa.
Nitafutie content nyingine iliyopostiwa asubuhi. Kwa mfano kuna post ya jana 2 days ago. Ina likes 18,000. Ina comment 340. Hii imepostiwa.
Tafsiri yake.
Tafsiri yake ni kwamba hata tukitangaza, na nataka nikwambie kuna mchezaji tutamtangaza saa 9 usiku.
Leo.
Sijasema leo.
Alfajiri ya kesho au ni lini?
Sijasema. Sisi tunaweza kudrive content yetu as much as we like. Na wanachama wetu wanataka kuona tunafanya kitu gani.
Mbona mmewatesa?
6:01 watu wanauliza, jamani vipi? Haji ananiambia bwana watu wananiuliza huku. Saa 6:01. Just 1 minute. Watu wetu wa Yanga wanaipenda timu yao. Hata tukitangaza mtu saa 9 ya usiku itakuwa bado, na kuna mchezaji tutamtangaza saa 9 usiku.
Katika listi ya wachezaji wapya.
Yes.
Kwani umebakiza wangapi?
Watatu.
Na ndio hapo uligusia kwa mchezaji anatoka ligi kuu ya Uingereza.
Samaki unaniambia sijui wachezaji sijui watakaa wapi. Wewe bana Edo, sisi tushavuka huku kwa wachezaji hawa kawaida kawaida. Tuko kule juu sasa hivi. Tuna aim kwa ajili ya kwenda kimataifa. Tuna aim kupata experience players. Tuna aim kupata wachezaji watakaotupa mafanikio uwanjani bila pressure. Mwaka huu Tunashinda mechi zote 30 bila kupoteza. Hebu niambie, hiyo ni success ya namna gani? Wewe unafikiria inaletwa na nini? Quality. Una goalkeeper Daka Mishale hawezi kufungwa. Yaani ukimfunga watu juzi wanashangaa. Msimu mzima Diarra amefungwa goli 8. Mechi zote alizocheza kwenye ligi. Mechi goli 8 peke yake.
Goli 8 tu.
His worst performance was FA Cup ambayo amepoteza goli 3.
Na ndio.
Wao wenyewe watu wa Coast hawaamini yale magoli matatu yamepatikana vipi. Kuna wengine wanasema sio kwa kuna Kobe kuna nini, hayo tuyaache. Lakini una quality ya mchezaji ambaye kwenye season nzima ana clean sheet 15 na hajacheza mechi 9.
Na ndio Yanga ita maintain katika quality hizi ambazo tumeziona ama namna gani?
Hebu itazame hapo. Yes. Exactly. Exactly. Huko ndo tunapotaka kwenda. Na nataka nikwambie mkuu, ukitaka kusajili mchezaji mzuri atakayekupa matokeo kwenye timu, sign a better player than what you have. Una right back mzuri. Ukitaka timu yako iende juu in terms of performance, msign mchezaji mzuri kuliko yule uliokuwa naye. Kwa hiyo maana yake tukitoka kwa Juma Shabani tunakwenda juu zaidi ya hapo. Tukisema tuna defensive midfielder ambaye tunaye Khalid Aucho, tukileta mchezaji anatakiwa better than Khalid Aucho. Na ndio tunachotaka kukifanya. Kuna mchezaji atakuja better than what we have. Tunamleta Bernard Morrison, he's better than what we have now. Sisemi kwa ubaya.
Kitu gani? Okay. Kitu gani ambacho umekiangalia kwa Super Bernard Morrison kumrudisha Jangwani wakati
Ah, he's my boy. He's my boy. Watu wanashindwa kuelewa tu. Bernard mimi nimemtoa Ghana.
your boy, lakini alikimbia ujue engineer.
Kawaida wangapi amekimbia huyu mwenyewe Edo si ashakimbia kwa Mtwara kaja Dar es Salaam. Kwani kwao hapa Edo. Hiyo ni kawaida. Unaangalia maisha, it's professional. Yuko mchezaji ambaye amecheza kwenye klabu yake katika utoto wake. Imefika mahali anatakiwa kwenda sehemu nyingine, ana move kwenda kwenye sehemu, baadaye anarudi sasa pale, bwana njoo. Cristiano yuko wapi sasa hivi?
Manchester.
Si alipush wakati anatoka Manchester kwenda Real Madrid. Baadaye karudi pale. Pale ni nyumbani. It's success. Sisi kwetu Bernard tunamrudisha, na nataka nikwambie he's a super player. He is a super player. He is a super player. Na kazi yake inajulikana uwanjani. Swala la nidhamu ni responsibility ya management. Kila mtu ana majukumu yake kwenye timu. Mchezaji afanye kazi yake uwanjani, atupe results. When it comes to issue ya administration na nidhamu, jukumu la management kufanya hivyo. Senzo anafanya nini kama anashindwa ku maintain discipline ya wachezaji?
Hao wachezaji watatu waliobakia wanatokea maeneo gani?
We've got a left back, one of the best left back in the continent. Saba. Ashaingia kwenye mchezaji bora wa wiki wa Champions League mara kadhaa. Left back. Saba. Tunamleta the best attacking midfielder in the continent. Ashakwenda, ashacheza Spain, saba na cheza Rayo Vallecano. Tunazungumzia La Liga. Sijui kama mkule, sijui kama unanielewa. I'm talking about La Liga.
Nakuelewa.
Mchezaji anacheza Rayo Vallecano. Toka pale anakuja anacheza Afrika hapa, is one of the top attacking midfielder, atashuka.
Anachezea Young Africans.
Atakuja Young Africans msimu huu. Alafu kuna mchezaji mmoja huyo ndo tunakwenda kufunga mjadala. Highest profile player.
Ndio kacheza ligi kuu ya Uingereza.
Utakuja kujua baadaye.
Ujue chupli chupli wewe.
Na hapo kwa ya, umeeleza vizuri sana, lakini lazima kidogo.